And of course, moja kati ya story ambayo nakuletea ni hii hapa ambayo inamuhusu msanii Harmonize. Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya washikaji ambao this time around up amefall in love, na sasa hivi tunamuona akiwa katika situation ambayo kwa upande mmoja huenda ikawa ni complicated, lakini kwa upande mwingine huenda ikawa ni situation fulani hivi ambayo inamfanya yeye aweze kujiuliza ni wapi alipokosea na ni sehemu gani ambayo inabidi ajirekebishe. Nakumbuka tu nyuma nyuma hapa palikuwa na birthday ya Princess Amala, namzungumzia mtoto wa mtu mzima Marioo, bad boy mwenyewe na bibie ambaye walibahatika kumpata mtoto huyo Paula. Kwenye ile birthday mtu mzima Harmonize alienda pale kama mgeni mwalikwa, lakini pia Kajala alionekana kuwepo pale na walionyesha kurudisha ule ukaribu wao, kitu ambacho kilizua stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. As you know kwamba stori za huko nyuma kwamba Kajala alikwisha kuachana na Harmonize, tatuu zikafutwa, stori zikawa nyingi, Harmonize akadeti na Poshi, Kajala akawa na maisha yake, lakini this time around up Harmonize ni kama anaumia sana baada ya zile video kuweza kuonekana na yeye kuweza kuposti gym yake ikiwa na picha nyingi za Kajala, baadaye Ibra ameondoka, vitu vikawa vingi na Harmonize sasa hivi anapitia wakati mgumu kwenye masuala ya mahusiano, licha ya kupitia magumu kwenye upande wa Konde Gang, kwa sababu vifaa vyake vimeonekana kuondoka na amebakia mwenyewe. Nazungumzia wasanii wake. Sasa kupitia Snapchat story aliweza kuposti na kuandika, siku utayoniita kwa jina langu Rajabu, tufanye maisha na kuoa siku hiyo hiyo. Kwa sasa enjoy kwanza, usijali, I'm watching you. Akaweka emoji ya kusikitika fulani hivi. Huu ujumbe watu wengi tumeutafsiri kwamba ilikuwa ni tagi ambalo limemwendea bibie anayefahamika kwa jina la Kajala Masanja, na Harmonize anaonekana kabisa yeye ameshazikwa mazima pale, anachosubiria ni ndoa. Lini wataoana? Hii kapo unaona itatengeneza kitu. Unaweza ku drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. The PVROBBY, that is my smash. Bow.